Marko 15,
Mark chapter 15.
Marko 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15.
Mark 15, starting verses 1 through 15.
Biblia inasema, mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato.
The Bible says,
Nafikiri kwa sababu you have to discipline them, ili hao wa Kiingereza wasome, hatusisome mara mbili kwa sababu ya muda.
immediately, yeah, you can read from the screen. That's good.
Mstari wa pili, Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki kwa mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama, ni mambo mangapi wanakushtaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja, wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayenena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisemaje? Pilato akipenda kuwaridhisha makutano akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Kichwa cha somo kinasema alikuja kwa ajili yangu. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru. Wakati huu tunatamani tukusikie wewe ukisema. Sisi tuko tayari kusikiliza. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
The title says, He came for me.
Tumekuwa tukijifunza Mungu akijitambulisha kwamba mimi niko ambaye niko.
We have been studying that God introducing himself that he is I am who is I am.
Na tunaona kwenye kitabu cha Yohana 3:16
In John 3:16,
anasema, kwa maana jinsi hii Mungu
it says, for God
yes. Kwa maana jinsi hii Mungu. Hapa katikati kwenye hili neno Mungu unaweza kusema kwa maana jinsi hii mimi niko ambaye niko.
in this way, God. Now, in another way you can say, I am who I am. You can translate it that way.
Anasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye, sio wa pekee, mwanaye pekee pekee,
He says, he loved the world and he gave his only begotten son.
hakukuwa na mwingine,
There was no any other son.
ili
So that
aje afe kwa ajili ya ulimwengu mzima,
he may come and die for the whole world.
na wote watakaompokea
And whosoever receiveth him
wawe na uzima wa milele.
may have everlasting life.
Na hiyo ndio kazi ambayo alikuja kuifanya Yesu.
And this is the work that Jesus came and do here in this world.
Sasa kwenye hiki kisa ambacho tunaenda kukiangalia leo,
In the story that we are going to go through today,
tunaenda kuangalia kisa cha Yesu na Baraba.
we are going to look at the story about Jesus and the Barabbas.
Tunafahamu sana kuhusu Yesu, lakini huenda tufahamu sana kuhusu Baraba.
We know more about Jesus, right? Maybe we don't know much about Barabbas.
Fuatana nami.
Follow me.
Baraba alikuwa ni mwanaume aliyeishi kati ya miaka 29 kabla baada ya Kristo.
Barabbas. He was a man who lived between 29 years before Christ.
Baada ya Kristo.
Oh, after Christ, okay, after Christ, sorry.
Na Mwizi,
He was a thief.
alikuwa mkorofi,
He was a very naughty young man.
alikuwa muuaji.
And he was a murderer.
Na kwa mashtaka ya kosa kama la kwake,
And for the accusations for his fault,
hukumu yake ilikuwa ni kifo.
his judgment was death.
Na kwa kawaida hukumu ya kifo kwa Waroma
Normally, the death judgment for Romans,
walikutundika msalabani.
they would have to hang you on the cross.
Ilikuwa ni moja kati ya adhabu za kikatili sana.
It was one of the very cruel discipline.
Na walifanya hivi kwa nini?
And they did this. Why?
Ili huyu mtu afe taratibu kwa maumivu,
So that this person may die slowly with pain,
kwa kuishiwa na nguvu
by running out of strength
na kuishiwa na pumzi.
and running out of breath.
Na hivyo ni hukumu iliyo bora.
Now, this is the very quality judgment.
Zaidi ya hapo, kwenye Biblia iko kimya kuhusu Baraba.
Above that, from the Bible, is silent about Barabbas.
Ninachoenda kukielezea ni tafsiri halisi ya kile ambacho kilifanyika wakati ule.
What I'm going to explain is the real translation of what happened at that time.
Mhalifu alipokamatwa akapewa amri ya kutundikwa msalabani,
When this criminal comes and being hanged on the cross,
alitakiwa atengeneze msalaba wake mwenyewe.
he was supposed to make his own cross.
Na ni kwa nini walifanya hivi?
And why did they do this?
Ni kwa sababu unapogonga msumari kutengeneza msalaba wako,
It's because when you nail the cross, making your own cross,
walitamani upitie mateso ya kiakili kabla hujakutana na mateso ya kimwili.
they wish that you go through the sufferings of your mental before you go to be nailed.
Na hii ni ili kuwafanya watu wasiendelee na uovu.
And this is to scare people and make them stop from doing evil.
Kwa hiyo Baraba baada ya kuwa amekamatwa kwenye uuaji na makosa yake mengine,
So when Barabbas was caught from his faults and other mistakes,
alikuwa anasubiria kwenda kutundikwa pamoja na wale wezi wengine.
he was waiting to go and be nailed along with those other thieves.
Na wakati wake ukafika wa kutengeneza msalaba.
So his time came for him to make his own cross.
Akiwa anatengeneza msalaba,
When he was making his own cross,
akitengeneza mbao ya kushuka na mbao ya kukunja,
setting the board vertically and vertically,
akigonga msumari kuzishikilia,
nailing the nails to hold them together,
alipata maumivu akikumbuka kwamba kuna wakati nitatundikwa hapa.
he got some pain in his mind, remembering that the time will come when he nails too.
Hajui ni saa ngapi atatundikwa,
He does not know what time he's going to be nailed, but he knew that he's going to be nailed.
lakini anajua nitatundikwa. Hajui ni saa ngapi atakufa, lakini anajua nitakufa.
At what time he's going to die, but he knows he's going to die.
Lakini kwa sababu bado pana dakika chache, anaona bado liko tumaini, kwa sababu anasema palipo na muda pana tumaini.
But because there's still some more time, he saw that there's another hope. Because it says when there is a time, there is a hope.
Na ule msalaba haukutengenezwa kuwa soft kama hii meza.
And that cross was not made soft as this table.
Ilichukuliwa ni mlingoti wa mbao ambayo iko rafu, haijatengenezwa,
The rough eucalyptus was taken, which is not smooth yet.
na hawakuruhusiwa kufanya kuwa mlaini.
And they were not permitted or allowed to make it smooth.
Walipaswa kuiacha ikiwa iko vile ili waumie wakiwa msalabani.
They were supposed to leave it rough as it is so that they may get pains when on the cross.
Na sasa Baraba anatengeneza msalaba wake kwa maumivu, akijua naenda kugongelewa mwenyewe hapa.
Now Barabbas is making his own cross, knowing that I'm going to be nailed on this road.
Akikata ili vilingane, anakumbuka nitatundikwa hapa.
While cutting to size it, remembering I'm going to be nailed on here.
Akigonga msumari anatambua napaswa nitundikwe hapa.
Nailing on it, remembering I'm going to be nailed on it.
Na unaweza ukachukua picha yake ukawa ni wewe ungekuwa kwenye wakati.
You can draw his picture and you put yourself, place yourself in that position.
Akiwa amemaliza kutengeneza msalaba wake
When he was done making his own cross,
kwa kusindikizwa na askari, akarudi kwenye chumba chake cha magereza.
by being pushed by the soldiers, he went back to his prison room.
Akiwa ndani ya gereza,
When he was inside the room, the prison room,
mawazo yanakuja.
his mind, the thoughts came in his mind.
Na wazo linalokuja la kwanza ni la hatia,
The first thought which came in the mind is that of fault.
na anajihisi vibaya na kujilaumu.
And he was Complaining about himself.
Lakini Baraba hakujilaumu kwa sababu amekosea,
But Barabbas was not complaining himself, blaming himself because he made a mistake.
ila alikuwa anajilaumu kwa nini nimekamatwa.
He was blaming himself because why he was caught or arrested.
Na ndivyo ambavyo Wakristo wengi tulivyo.
That's how most of Christians we are right now.
Mara nyingi tunapoenda kwa Mungu kufanya toba, mara nyingi ni pale ambapo dhambi yetu imekuwa wazi.
Many times when you come to God to repent, it's when our sin is revealed.
Sasa hatumuombi kwa sababu tumesikia hatia ya ile dhambi tukasema tunataka kutengeneza mambo na wewe,
We are not asking Him because we have felt our fault and we need to rectify our life.
ila ni kwa sababu sasa nimekamatwa na sina jinsi.
But because I've been arrested or caught, I have no way out.
Hiyo toba Mungu haipokei.
So that kind of repentance, God cannot accept it.
Lakini linalompa matumaini Baraba
But what gives the hope to Barabbas
ni kwamba bado pana muda.
is that there is still more time.
Anajua kwamba ile siku ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi Nisan.
He knows that that day was the 14th of Nisan day.
Tarehe inayofuata 15 ni Pasaka,
The following day, the 15th day, is the Passover day.
siku ambayo Mungu aliamuru toka Agano la Kale.
The day which God commanded from the Old Testament.
Kwa hiyo anajua kama leo hawatanisulubisha,
And he knows if today they're not going to crucify me,
walau nitakuwa na siku ya kesho, kwa sababu kwenye sikukuu ikifika majira ya jioni na ilikuwa inaingia Sabato,
at least I will have more day, and when the feast comes, the Sabbath, I will have a little more time.
huenda nitakuwa na kamuda muda. Kwa hiyo walau kuna tumaini, huenda
So at least there is a hope, maybe, probably, I might be rescued.
naweza kupona. Wazo la pili linalo, akiwa kwenye haya mawazo,
The second thought in his thinking,
anakumbuka mazingira ya sehemu ambapo yupo.
he remembers the environment where he is.
Yale magereza hayakuwa na vyoo,
Those prisons were having no toilets.
kwa hiyo harufu ilikuwa haivumiliki.
So the odor was not bearable.
Watu walikuwa wakikojoa na kujisaidia haja zote kwenye zile korido za gereza,
People were urinating and doing all the activities over there in the prison room.
na ziliachwa vile vile, maana walikusudiwa kuteseka wakiwa wako pale ndani.
And they were left as they are, because they were expected to suffer a lot while they were still in the prison.
Nafikiri mnaweza mkayaona haya
I think you can see that. Can you imagine? Huh?
Lakini pamoja na mazingira ya gereza kuwa sio mazuri,
Including having the bad environment of the prison.
hapakuwa na tiles hivyo wala sakafu.
They had no tires, the guy or floor.
Palikuwa pana asili ya mawe mawe na kokoto.
There was the nature of rocks.
Ukikaa unaumia,
If you sit on it,
ukilala unaumia.
if you sleep, you're in pain.
Kwa hiyo hapakuwa pazuri, lakini kuliko msalaba,
It was not a good place. But this is more than the cross.
hii ilikuwa ni sehemu sahihi.
This was a better place.
Akiwa amepotelea kwenye mawazo,
When he sank in these thoughts, now the thoughts became like a sleeplessness to him.
mawazo yanakuwa kama usingizi. Anashtuliwa na sauti za watu.
And then he is awaked by the voice of people.
Kumbe kuna watu wameshakusanyika kwenye ukumbi wa hukumu wa Pilato.
There are some people have already come together in the courtyard of Pilate.
Cha kwanza anachokisikia Baraba,
The first thing he hears, Barabbas!
alafu ya pili anasikia asulubiwe.
And the second they hear, let him be crucified.
Hata kama unasubiria kufa na unasikia hivyo, si unajua kifo kimefika.
Even if you are waiting to die, if you hear that.
Nasema hawa watu ni kweli wananichukia, nimewafanyia ubaya, lakini sikujua kama wananichukia wengi.
And then you might think, I didn't know these people are hating me in such a way.
Na akaanza kusikiliza vizuri bila sauti.
And he began listening carefully to sound his voice.
Akasikia tena mara ya pili, Baraba.
He heard the second time, Barabbas.
Maneno mengine hayasikii.
Other words, he cannot hear them. Huh?
Alafu mengine anayosikia asulubishwe.
Another words he hears, let him be crucified.
Na sasa tumaini lake limepotea
And now his hope is melted away. Something that I'm going to die.
kwamba ninaenda kufa. Wanakuja askari wa Kiroma
The Roman soldiers are coming,
wakiwa na funguo zenye kutu
having the keys with latch on it,
kufungua vile vitasa vya milango ya gereza
to open those locks of the prison.
ambayo nayo ina kutu.
And they are full of glass too.
Haikuwa inafanyiwa marekebisho,
They were not repaired several times
kwa sababu hawakuwa wanaishi wafalme kule ndani, walikuwa wanaishi wafungwa, tena wafungwa wa Kiyahudi.
because no kings lived in the there. The prisoners were living in and the Jewish prisoners.
Wakafika pale wakafungua mlango,
They came there and they opened the door.
na kwa sababu wanamjua vizuri, walikuwa wamemfunga mikono na miguu.
And because they know him well, they tied him hands and legs too.
Wakamchukua, wakatembea naye, wakatembea naye, wakatembea naye.
They took him. They walked with him. They walked with him. They walked with him.
Akatoka kule gerezani, akatokea kwenye ule ukumbi wa hukumu, na ni sehemu ambayo iko juu, wanawaona watu kwa chini, na ni muda umepita, hajapata nafasi ya kuonana na watu wengi vile.
He got out of the prison. He came to the courtyard. It's a very high place. And you know, he hasn't seen many people.
Akitazama sura za watu, anaona wana hasira, wanaongea maneno mengi, midomo yao inaongea, macho yao yanaongea, sura zao zinaongea, hasira iko kwenye mioyo yao.
When he looked at the people's face, he saw they are very angry. They are talking a lot of words. Their mouths are talking. Their eyes are talking. Their faces are talking. Their anger is in their hearts.
Na sasa hata kama ni wewe moyoni unaona nikiachiwa hapa
Even if it's you in your heart, you say, if I will release here, I cannot finish this courtyard, I'm sorry, this hall, I will be arrested already.
siwezi kumaliza huu ukumbi, naweza nikawa nimegawanywa. Kwa sababu katika wale watu waliokuwa pale kuna watu ambao wameua ndugu zake,
Because most of those who were there, they had some relatives.
amewaibia
He has stolen from them, and he has beaten them, and he knew that now I'm going to die.
na amewapiga, na alijua sasa nitakufa. Ubaya ni kwamba Baraba hapendwi na Warumi wala hapendwi na Wayahudi, hapendwi na yeyote, na anajua hakuna wa kunitetea.
So Barabbas was not loved by Romans or Jews. He was not loved by anyone. And he said, no one will stay on me.
Alafu anakuja askari anamwambia Baraba, weka mikono vizuri.
And now the soldier is coming, Barabbas, put away your hand.
Anamfungua mikono, anamfungua mikono, weka miguu vizuri, anafungua mguu, anafungua mguu.
He opens his hand, opens. I put nice one your legs. He opens and looses from the leg and the leg.
Alafu anamwambia Baraba, uko huru kwenda.
And now he was told, Barabbas, you are free to go.
Na akigeuka akiona zile njema pale chini, anageuka anawaangalia wale watu,
Turning around and seeing giants standing up here.
anauliza hata kama ni wewe ungeenda.
I'm asking, if it was you, could you go?
Sio kila kitu pale akisema kwenye Biblia. Akisimama pale anawaangalia, anasema huu mchezo ambao mmekuja nao,
Why is standing there looking at this, what kind of this game you have brought here?
mmeshindwa kuniua msalabani, mnataka watu waniue.
You have failed to kill me, you want these people to kill me?
Na anajua Wayahudi wanavyoua vibaya.
And he knows how the Jews kill him badly.
Lakini jambo moja linalompa nguvu,
But one thing which strengthens him, if I remain here, I will die.
nikibaki hapa nitakufa, nikienda huko nitakufa.
If I go there, I will die.
Chansi ambayo ina matumaini
Nafasi yenye hope is to go this way.
ni kwenda huku. Nikibaki hapa sina uhakika kama kuna nafasi ya pili,
If I stay here, I'm not sure if there's a chance.
ila huku chini kuna nafasi nyingine, aidha waniue au waniache salama.
But down this side, there's another chance. Whether they kill me or let me stay.
Na akaanza kuchukua hatua, anashuka chini, anashuka chini, anashuka chini, anashuka chini, akamaliza zile ngazi na akaangalia juu, akawaangalia watu.
And he began taking his steps, going down, going down, stepping down, stepping down. And he finished all those steps. And he looked up back up there. He looked at the people.
Mbona hawa watu bado wanaonekana kuwa na hasira, lakini mbona nimewasogelea na sioni kama hasira yao iko kwangu?
These people, they look angry. I have come close to them, but I don't see them.
Anasema ni nani huyo ambaye ni mkosaji kuliko mimi?
Oh, who is this fault makers more than me?
Na akigeuka anamwona mtu ambaye uso wake umejaa damu na kichwa chake kina taji la miiba, nguo zake zimechanika, nguo zake zimeshikana na ngozi
And when he turns around, he sees a person with a full of blood on his face. And on his head there's a thorn crown. And his clothes are torn apart. His clothes are touched with the skin.
na damu zimejaa kwenye nguo zake.
And the blood is full on the clothes.
Anaweza kuwa alikuwa anasikia habari zake, lakini kwa alivyochakaa hajui ni nani.
Maybe he has heard about his background, but the way he is broken like eyes,
Aliyekuwa akimtazama
the one who he was looking to, it was Jesus.
ni Yesu. Lakini Baraba kwa sababu alikuwa yuko gerezani
But because Barabbas was in the prison, he didn't know what happened here.
hakujua yote yaliyoendelea. Na hiki kisa kikaandikwa kwenye Biblia, Injili karibia zote,
So this story was written in the Bible. It was written in the Bible, the whole thing.
kwamba walimkamata Yesu
That they arrested Jesus.
wakampeleka kwa Pilato,
They took him to Pilate.
na baadaye Pilato akamtoa wakamrudisha tena kwa Herode,
And then later on, Pilate returned him back to Herod.
na baadaye anawaagiza mrudisheni tena kwa Pilato.
And then later on, he ordered them, returned him back to Pilate.
Sasa kwa hii nafasi ya kumrudisha pale mara ya pili, ndipo kisa kilipo.
Now, this opportunity, this chance of returning him back is the place where the story is.
Ukiangalia kilikuwa ni kisa cha Yesu kwenda msalabani,
If you look at it carefully, it's the story of Jesus heading to the cross.
lakini kuna mtu anaingilia katikati,
But there is a person coming across.
anaitwa Baraba.
This name is called Barabbas.
Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukafikiri ni kwa bahati mbaya,
If you look at it quickly, you might Like you have looked at the
Lakini neno Baraba lilimaanisha mwana wa baba.
but a word Barabbas, it means the son of the father.
Na Yesu pia aliitwa mwana wa baba au mwana wa mwalimu,
And Jesus also is called the son of the father or the son of the teacher.
na alitambulika hivyo.
And he was known like that.
Na Baraba pia anatambulika hivyo.
And Barabbas also is well known in such way.
Na Yesu anatutambulisha hivyo kwamba sisi ni watoto wa baba pia.
And Jesus is introducing us that we are also children of God, like the Father.
Na ingekuwa ndivyo tungeweza kusema na mimi ni nani?
And if it was so, we can call ourselves also we are the son, we are Barabbas.
Ni Baraba. Kwa sababu neno la Kiyunani lililotumika Baraba,
Because the Greek word used Barabbas, the word Bar,
ile bar ilimaanisha mwana wa,
it means the son of.
na Aba lilimaanisha baba.
And Abba, it means Baba or father.
Mliwahi kusikia kisa cha Simoni Bar-yona?
Have you ever heard of Simon Bar-yona?
Ile bar inamaanisha mtoto wa nani? Kwa hiyo inamtaja jina afu inasema ni wa nani.
Bar, it means the son of. Mentioning the name, it says the son of who?
Ndicho ilichomaanisha kwa Baraba pia.
This was meant to
Sasa Baraba anatokea katikati mwenye jina linalofanana kama Yesu
a person comes in between, a name which is related to the Jesus name, and the name which is related to our name.
na jina ambalo linafanana na sisi. Tunaitwa wana wa Mungu au wana wa Baba.
We are called the sons of God or Father.
Na anatokea katikati na kinakuwa kisa cha watu wawili,
And he comes in between. And it becomes a story of two people now, Jesus and Barabbas.
Yesu na Baraba. Walipomrudisha hapa Yesu mara ya pili,
When they brought Jesus back the second time here,
Pilato alimuita akaendelea kumhoji.
Pilate called him and continued to ask him.
Ukisoma kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ile sura inayosema kwenye ukumbi wa hukumu wa Pilato,
If you read from the book of Desire of Ages, it says in the Pilate courtyard,
court, anaelezea vizuri hiki kisa, unaweza ukapata pale kwamba Roho wa Mungu alikuwa akiendelea kuzungumza na Pilato kwamba huyu mtu hana hatia,
it's talking a lot about that. The Holy Spirit was talking with Pilate
lakini Pilato aliukaza moyo wake,
that this person has no fault, but Pilate kept silent his heart.
ila alijitahidi kuiepusha, maana kuna mambo yalikuwa yanamshangaza.
He was trying to escape from it.
Anasema, nimekuwa hakimu kwa muda mrefu,
He said, I have been a judge for a long time.
lakini sijawahi kukutana na mtuhumiwa
I have never met with an accuser who is innocent, but he is silent.
ambaye hana hatia, lakini yuko kimya, haongei chochote.
He is talking nothing.
Na alikaa kimya ili atimize andiko lililoandikwa kwenye kitabu cha Isaya
And he is silent to fulfill the word written from the book of Isaiah.
kwamba aliumizwa, lakini alikaa kimya kama kondoo aendaye machinjoni.
He was injured, but he remained silent like a sheep or a lamb taken to be slain.
Kwenye mazungumzo yaliyotangulia hapo mwanzo, yeye na Pilato, kabla hajarudishwa mara ya pili,
In the pre-conversations between him and Pilate,
Yesu alimwambia Pilato kwamba ufalme wangu sio wa hapa.
Jesus told Pilate that my kingdom is not from here.
Ni kama alimjibu akimwambia, mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Yes, he answered that I am a king, but my kingdom is not from here.
Na kama ufalme wangu ungekuwa ni wa hapa,
And if my kingdom could be from here, my soldiers could fight.
askari wangu wangepigana na wewe. Wakati huu ananyamaza
This time is silent.
na akiangalia kile ambacho anakifanya Pilato.
And he was looking at the same time what Pilate was doing.
Roho Mtakatifu akimshuhudia.
The Holy Spirit witnessing at him.
Pilato anaumia moyoni kumwachia atoke, na mke wake ameshaoteshwa kwamba huyu mtu hana hatia.
Pilate was struggling in his heart, and remembering his wife that.
Anatamani amuokoe Yesu, maana anaona hana hatia.
He wished to rescue Jesus, but because he saw
Kwa hiyo alipoona kwamba wamemleta kwake amhukumu na Yesu hazungumzi chochote, akamchukua akawapa askari wake, akamwambia mpigeni Baraba,
when he found that they brought him back to judge him, and Jesus is silent, he took him and gave to his soldiers and said, whip him, whip him.
akijua kwamba wakimrudisha mbele ya Wayahudi
And he said, if you return before the Jews,
huenda wakimwangalia watasema imetosha, mwachieni aende.
after looking at him, they will say, it is enough, leave him free.
Na wale askari wa Kirumi walikuwa wana ile mijeledi ambayo mbele ilikuwa imefungwa misumari na kaa kama nge,
The Roman soldiers, they had these whipping staffs. At the end, they have like hooks, like a scorpion.
na wakimchapa, wakivuta, wanabanduka na ngozi
So they whip on him, they pull on him, and they fish the skin out of his body, and the meat, the flesh is finished, and the blood comes out, and they return again.
na wanabanduka na nyama na damu zinatoka, na wanarudia, wanapiga kichwani, wanapiga mgongoni, wanapiga tumboni, wanapiga kwenye mikono, wanapiga kwenye miguu, wanapiga kwenye mikono ambayo tayari ilishawahi kuponya watu
They hit on his head, they hit on his back, they beat on his stomach, they beat on his head, they beat on his leg, they beat on his hand. And the hands which already healed the people without.
bila kujali.
Caring.
Na baadaye wanamleta
And after that, they bring him before Pilate.
mbele ya Pilato. Mwandishi mmoja anasema hata Pilato alipomwangalia Yesu
One writer says that when they looked at Jesus,
hakudhani kama ni yule yule aliyewapa kwenda nao.
when Pilate, he thought he's not the one.
Alikuwa amechakaa.
He was very torn away.
Na yeye alipoangalia aliogopa, lakini alipompeleka kwa wale, na
So when he looked at him, he was afraid. When he stood to the Jews to see him.
uone, maana yeye White anasema waliokuwa pale walikuwa wakiongozwa na mapepo.
And Ellen White says, those people who were standing there, they were led by the evil.
Unaweza ukasema kwamba pastor, sasa kosa lao lilikuwa wapi kama sio akili zao?
Now you might say, Pastor, what was their mistake?
Nitawaambia hivi.
I'll tell you this.
Kwa nini Biblia inasema ukiwa na hasira usiruhusu usiku upite kabla hujaweka mambo yako sawa?
Why the Bible says that if you are angry, why don't allow the night to go away before somebody else can.
Hasira ni mlango wa shetani kuingia kwako. Na ndio maana huwezi kuua ukasema nilikuwa na hasira niacheni.
That's why I said I was angry.
Kwa hiyo wale Wayahudi walikuwa na hasira kwa Yesu, shetani akapata njia ya kupitia wampigie debe auliwe.
Leave me alone. Now, the Jews were angry on Jesus. That's why they allowed them to kill Jesus.
Sasa anarudishwa kwao akiwa amechakaa.
He is returning to them. He was very destroyed.
Anaambia, mnamuona alivyo sasa,
He said, do you see the way he is right now?
mnataka nini?
What do you see?
Anambia, aya, haujafanya kitu.
You have done nothing. Hey, Pilate.
Sisi tunachotaka ni kumuona amekufa.
What we want to see him dead.
Umemchapa.
You have whipped him?
Anapaswa kufa.
He must die.
Na ndicho tunachokitaka. Tuko hapa kwa ajili ya damu yake.
This is what we want. We want for his blood here.
Sio kama mnaona level ya dhambi na uasi iliyokuwa imefikia kwa hawa watu.
I don't think that the way how sin and their violence.
Basi Pilato akitaka muokoe tena Yesu, anakumbuka, anasema hata hivyo wakati kama huu tunaachiaga mfungwa.
So Pilate wanted to rescue Jesus, remembering. Yeah, therefore, even at this time, like this time, we normally release a prisoner.
Anasema sasa nisikilizeni, niwaachie nani kwenye hii sikukuu?
He says, now listen to me. Who should I release for you from this feast?
Kuna Baraba, alafu kuna Yesu.
We have Barabbas here, and we have Jesus beside him.
Hata hakukuwa na comparison kati ya Yesu na Baraba,
And there was no any ufananisho between Jesus and Barabbas.
maana huyu alikuwa ni mwovu, alistahili kufa,
Because this was an evil man. It's okay for him to die.
lakini aliletwa pale kwa kusudi. Kuna mambo kadhaa ya kujifunza,
But he was brought there for two main reasons.
na ni kama anawaambia, mnafahamu Baraba mambo mabaya aliyoyafanya,
Asking, do you know Barabbas? Evil things have done.
na Yesu amefufua hadi ndugu zenu.
And Jesus has resurrected even your relatives.
Anawaambia Baraba awekwe huru,
They are telling him, let Barabbas free.
na hata yeye anashtuka.
Even himself, he was shocked.
Hii akili ni akili ya namna gani?
What kind of this mind of these people?
Ni nini wametumia hawa watu?
What are they using, these people? Eh?
Na sasa anawauliza, huyu Yesu mfalme ni mfanye nini?
So now he's asking, how about this King Jesus?
Wanaitika, wanaitika kwa pamoja, asulubiwe, anapaswa kufa.
What can I do to him? They are all responding at once. Crucify him. He must die.
Pilato anauliza, ni jambo gani amewakosea?
Pilate is asking, what has he done? Something wrong.
Kosa lake ni lipi?
For what is his fault?
Na hawajibu kosa, wanasema asulubiwe.
And they are not responding for the fault. They are saying, let him be crucified.
Na Pilato anaona sina cha kufanya, anachukua maji, ananawa mikono, anasema damu yangu isidaiwe kwangu.
And Pilate says, I have nothing to do. He takes his water, he washes his hands. He said, let my blood be not you.
Lakini Kayafa
Let him die. Oh, Caiaphas, okay. But Caiaphas,
akiwa anawaongoza wenzake, aliwaongoza Wayahudi kusema damu yake idaiwe katika mikono yetu na watoto wetu.
while leading his fellows, leading the Jews to say, let his blood be asked from our hands and our children.
Hakujua lile ombi aliloliomba, na limetimia, watoto wake wameshakuwa wakubwa.
He didn't know the prayer he asked.
Mwaka wa 70 baada ya Kristo, tunafahamu kilichotokea Yerusalemu.
And this was fulfilled. This was fulfilled after many years, and then we know the story about it.
Na sasa Pilato akasema sina cha ziada.
Pilate said, I have nothing more than that.
Kwenye hiki kisa kinawakilisha mambo mawili.
In this story, it's representing two things.
Baraba
Barabbas
anawakilisha pia vitu viwili.
is also representing two things.
Anamwakilisha shetani,
It's representing the devil himself, Satan, but also is representing the sinner.
lakini anamwakilisha mdhambi. Kwa sababu shetani hajaribu mtu isipokuwa amepitia kwa kitu.
Because Satan is not trying a person except that this person has gone through something.
Kwa hiyo Baraba alimwakilisha shetani kwa namna gani?
Barabbas represented Satan. How? How did he represent him?
Watu wakakataa kumchagua Yesu, wakamchagua Shetani.
People rejected to choose Jesus and they chose Satan.
Baraba alikuwa mwovu.
Barabbas was an evil man.
Kuchagua mwovu ni kuchagua uovu.
Choosing the evil person is choosing the evil.
Yaani kama walisema mwache aendelee kuja kuwa mwizi na muuaji, lakini huyu anayeleta uzima akatundikwa.
So it's like letting free a sinner and a murderer, but they living the one who brings life.
Lakini Baraba alimwakilisha mimi na wewe.
But Barabbas represented you and I today.
Niwaambie tu ukweli, Yesu asingetokea pale ile siku, Baraba asingepona.
Let me tell you, if Jesus would not be there that time, Barabbas would not be.
Hakuna mtu angekuja kumkumbuka Baraba mtu leo,
No one could remember to come and rescue Barabbas
kwa sababu ameshaleta majeraha kwa Wayahudi na kwa Warumi, hawampendi.
because he has wounded Jews and they don't like him.
Na Yesu kwa kujua kwamba huyu ni mdhambi kama walivyo wadhambi wengine,
And Jesus, knowing that he's the one of the sinners,
na anakuja anasema, Baraba, nilikufa kwa ajili yako pia,
and he comes and says, Barabbas, I died for you.
unapaswa kuwa huru.
You must be free.
Pastor, hii umejuaje?
Pastor.
Ellen White mwenyewe anaandika kwenye hiki kitabu cha Desire of Ages, kwenye hiyo hiyo chapter niliyowaambia,
Ellen White was writing from book of Twilight of Revolution.
anasema kwa sababu mhalifu alijitengenezea msalaba,
Because the criminal made for himself a cross,
Yesu hakuwa na muda wa kwenda kujitengenezea wa kwake.
Jesus had no time to go make for his own.
Kwa hiyo Yesu alibeba msalaba wa Baraba,
So Jesus carried the cross of Barabbas.
ndio aliyotumia kwenda nao msalabani.
The same cross he used to go and be nailed on.
Msalaba ulioandaliwa rasmi kwa ajili ya Baraba,
The cross which he prepared especially for Barabbas, Jesus was nailed on it.
Yesu alienda kutundikwa juu yake. Na hii kuonesha nimekufa kwa ajili yako.
And this is to show that I have done for you.
Lakini kwa Wayahudi waliamua wamchague shetani, wamwache Yesu.
But for Jews, he had to choose Satan, and they left Jesus aside.
Kwenye mfululizo wa hili tukio
In the continuation of the process of this event,
kuna mambo matatu tulikuwa tunakumbushwa.
there are three things to be reminded for.
Ni kwenye siku kama hii ya Ijumaa,
It's in this day like this of Friday,
Yesu Mungu alimaliza kuumba ulimwengu,
God finished creating the whole world.
akasema tazama kila kitu ni cha kupendeza.
And he said, behold, everything is good.
Siku ya saba akapumzika.
On the seventh day, he rested.
Lakini ni tarehe ambayo wanaielekea.
But in the date which they are approaching to, God took them from Egypt.
Mungu aliwatoa Misri akawaleta Kanaani, na alifikiri labda watakumbuka.
He brought them to Canaan. And he thought they would remember.
Na ni siku kama hii kwa makusudi kabisa
It's the same day like this, purposely,
Yesu anakufa kwa ajili ya ulimwengu.
Jesus is dying for the whole world.
Sasa kwa nini kisa cha Baraba hakiendelei kwamba kama alikubali kurudi au aliendelea na njia zake mbaya?
Now, why the story of Barabbas comes and says maybe he agreed to come back or he just kept on moving.
Kwa sababu kiasi fulani wanatuwakilisha sisi wa dhambi
Because in a certain way, he's representing us as sinners
na chaguzi zetu za kila siku.
and our daily choices.
Kuna wakati tunaokolewa na Yesu,
Sometimes we are being saved by Jesus,
lakini tunarudi kwenye njia zetu mbaya.
but we go back to our own evil ways.
Pastor alikuwa akinipa mfano jana, ananiambia kwamba mtoto mdogo
The pastor was giving an example yesterday that a little child,
wakati fulani unaweza ukamwogesha,
sometimes you might bathe or wash him or whatever,
alafu anaona kabisa ni uchafu, anauendea uchafu, anaushika tena unamchafua.
and at the same time he sees this is dirt, but he goes and takes the dirt again.
Ndivyo tunavyokuwa.
That's how we are.
Sasa pale tunaachwa kwenye nafasi ya Baraba,
So we are left in the position of Barabbas,
ili leo hii tuone tutaamua kumfuata nani.
so that today we may decide who are we going to follow.
Tutamchagua shetani kama alivyochagua Wayahudi
Are we going to follow Satan as the Jews did?
au tutamchagua Yesu?
Or are we going to follow Jesus and choose him?
Lakini napendekeza kwako mchague Yesu.
I want to suggest to you, choose Jesus.
Alikuja kwa ajili yako.
He came for you.
Muumbaji wa mbingu na nchi anakufahamu kwa jina.
The creator of the universe. He knows by your name.
Alikufa kwa ajili ya ukombozi wako.
He died for your redemption.
Na sasa tukibaki hapo kwenye kisa cha Baraba,
And if we stay remain to the Barabbas story,
mimi ninasadiki
I believe
Baraba si kweli kwamba aliondoka yale maeneo,
Barabbas. It doesn't mean that that day he left that place.
kwa sababu akitazama anamuona mtu aliyebeba msalaba wake,
Because while looking, he sees a person who is carrying his own cross.
na anasema yule alipaswa kuwa mimi.
And he says, he is supposed to be me.
Angetamani kuendelea kuangalia kwenye ile safari ya kutoka ukumbi wa hukumu mpaka Kalvari,
So he wished to continue seeing from that journey from the courtyard to the Calvary.
amuone njiani akianguka, aseme yule alipaswa kuwa mimi.
Seeing him on the way falling several times, he was supposed to be me.
Afikishwe pale Golgotha, msalaba uwekwe chini, aangushwe pale kwa mgongo, mkono uvutwe ugongwe msumari, aseme yule alipaswa kuwa mimi.
He was taken up to the corner of Golgotha. The cross was laid down. He was put down backward, pulling up the hand and nailed to the cross. He was supposed to be me.
Kuwa sehemu yangu.
He has taken my place.
Aone mkono wake wa pili ukivutwa, ukigongwa msumari, aseme yule ni mimi alipaswa kuwa.
And his second hand nailed on it. He was supposed to be me.
Aone miguu yake ikivutwa na akipigwa msumari, aseme yule alipaswa mimi, lakini amechukua sehemu yangu, amechukua sehemu yangu.
Seeing his limbs and nailed on it. He was supposed to be me. But he has taken my position. He has taken my position.
Amuone Yesu kwenye mateso yale masaa matatu akiwa yuko kwenye msalaba, huku mgongoni walishamuumiza, na hivyo akijisikia maumivu mguuni baada ya msalaba kuinuliwa, akijiinua juu anajitonesha mgongoni,
Seeing Jesus in his suffering for 3 hours, seeing him on the cross, on his back is problem, feeling pain on his feet after the cross being lifted up, lifted up and being injured from his wounds.
aseme yule alipaswa kuwa mimi.
He was supposed to be me.
Amuone Yesu maumivu ya huu mkono yakija, akijaribu kujivuta na mkono wa kushoto, anajitonesha kule alipopigwa mijeledi,
Seeing Jesus the pain from his hand, and the second hand also being touching the place where he was wounded.
aseme yule alipaswa kuwa mimi, alipaswa kuwa mimi.
He was supposed to be me. It was supposed to be me.
Amekufa kwa ajili yangu, amekufa kwa ajili yangu ili niishi kwa ajili yake.
He has died for me. He has died for me so that I may live for him.
Lakini je, unaishi kwa ajili yake?
But then, do you live for him?
Unatembea njia yake?
Are you walking on his way?
Unatembea ukweli wake?
Are you walking on his truth?
Amwangalie wakati ambapo pumzi inaisha
Looking at the time when he's finishing his last breath,
na akijaribu kupandisha mwili wake ili walau apate pafu moja la pumzi,
trying to lift up his lung to get at least one point of lungs of breath.
aseme haya mateso nilikusudiwa mimi,
He says that kind of suffering, it was supposed to be me.
alikufa kwa ajili yangu.
He died for me.
Na nafikiri hiyo picha tunapaswa kuichora.
We can draw this picture for all of us.
Amwone Yesu ambaye ana kiu
Seeing Jesus being thirsty, and he says, I am thirsty.
na anasema nina kiu, kwa sababu toka walipomkamata siku ya Alhamis hakula chochote
Because since they arrested him on Thursday, he didn't eat anything, nor drinking anything, until he was taken to the cross.
wala kunywa chochote mpaka anapelekwa msalabani. Na kwa sababu alishaumizwa na damu imetoka na maji mengi,
And because he was injured, blood and water came out.
maji yamekauka mwilini,
So he has drained.
ana kiu, anaomba maji, anasema nina kiu.
He is thirsty. He is asking for water. He says, I'm thirsty.
Angemwona aseme yule nilipaswa kuwa mimi,
And he looked at him and said, it was supposed to be me.
amekufa kwa ajili yangu, ametundikwa kwenye msalaba wangu.
He died for me. He is nailed on the cross on my behalf.
Unaweza kukitafakari hiki kisa na ukajiweka wewe.
You may meditate and consider about this story and place yourself in that.
Isingekuwa Yesu, tusingetoka kwenye kifungo cha dhambi.
If it was not Jesus, we could not be taken out of the prison of sin.
Alikuja ili atuweke kuwa huru,
He came to make us free.
na akituweka huru anatupa uchaguzi
And if he puts us free, he gives us choice.
kama tutamfuata yeye au tutamfuata shetani.
Whether we follow him or we follow Satan.
Wayahudi walikuwa bado wana uhuru wa kuchagua
The Jews had still a chance to choose
kama watakaa na Yesu
whether they will stay with Jesus or they will follow Satan.
au watamfuata shetani. Habari ya kuhuzunisha, waliamua kumfuata shetani.
The sad thing, they decided to follow Satan.
Haukuwa mfano mzuri,
It was not a very good example.
lakini napendekeza kwetu mchana wa leo
But I want to suggest for us this afternoon, let us choose Jesus.
tumchague Yesu. Alikufa kwa ajili yetu.
He died on our behalf.
Kama ilivyokuwa kwa Baraba, asingeweza kutoka mwenyewe gerezani,
As it was for Barabbas, he could not get out from the prison by himself.
asingeweza kuukimbia msalaba.
He could not run away from the cross.
Vivyo hivyo kwetu, tusingeweza kutoka kwenye vifungo vya dhambi, tusingeweza kutoka kwenye gereza la dhambi, tusingeweza kukimbia shetani, isipokuwa Yesu alikuja akafa kwa ajili yangu mimi,
It's the same with us. We could not get out from the prison, from the sin of prison. We couldn't run away from Satan. Except that Jesus came and died on my behalf.
na anatufahamu kwa jina.
And he knows us by our names.
Anasema, mwanangu, nilikufa kwa ajili yako, sitamani upotee.
And he said, my son, I died for you. I don't wish you to get lost.
Leo tena ninafanya wito,
Today also I make a call.
mchague Yesu.
Choose Jesus.
Alikufa kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yako.
He died for you. He came for you.
Anachokitaka ni wewe umfuate, ili akupe uzima wa milele, ili akupe uzima wa milele.
What he wants from you is for you to follow him, so that he may give you the everlasting life. He may give you the everlasting life.
Lakini je,
But
uko tayari?
are you ready?
Uko tayari kumfuata?
Are you ready to follow him?
Uko tayari kumpokea?
Are you ready to accept him?
Uko tayari kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Are you ready to accept him as your Lord and the Savior of your life?
Bado anaita.
Still he's calling you.
Ukisikiliza kutoka moyoni utamsikia.
Listen from your heart, you will hear him calling.
Anakwambia, mwanangu, nimekuja kwa ajili yako.
He says, my son, I've come for you.
Nimekuja kwa sababu sitaki upotee.
I have come because I don't want you to get lost.
Ningekuwa nataka mpotee, nisingeshuka duniani, nisingevumilia mateso.
If I wanted you to get lost, I could not come to the world. So I suffered because of yourself.
Nimevumilia mateso ili nikuokoe.
I I have tolerated the suffering because of you.
Lakini swali ni je, mwanangu, unaniitikia?
Now the question is, are you responding back to me?
Uko tayari kutembea na mimi?
Are you ready to walk with me?
Mimi nimekubali.
I have accepted his call.
Sijui wewe.
I don't know about you.
Ukiwa nawe umekubali kumfuata na unasema, Yesu, ninashukuru kwa kuwa umekufa kwa ajili yangu.
If you have accepted to accept and you say, Jesus, I thank you because you died for me.
Ninashukuru kwa sababu umekuja kwa ajili yangu.
I thank you because you came for me.
Ninashukuru kwa sababu leo umekumbusha kisa cha ukombozi wangu.
I thank you because you have reminded me the story of redemption.
Niko tayari kukufuata.
I am ready to follow you.
Niko tayari kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I am ready to accept you as my Lord and my Savior.
Pale uliposimama.
Wherever you are, please stand with me.
Lakini wito wa pili nitakaofanya,
On the second call I'm going to provide,
umesikiliza habari za Yesu
you have listened and heard the story about Jesus.
na Yesu anazungumza na moyo wako.
And Jesus is talking to your heart.
Anakuambia, mwanangu, nimekufa kwa ajili yako.
And he says, my son, I have died for you.
Nimekuja kwa ajili yako.
I came for you.
Na anakukaribisha ujiunge na kanisa lake
And I'm inviting you to join with his church through the baptism service.
kwa njia ya ubatizo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Don't harden your heart.
Pale ulipo unaweza kunyosha mkono.
Wherever you are, you may raise up your hand if you want to get baptized.
Lakini hii nafasi haifungwi.
But this chance is not locked down.
Ikiwa bado unatamani
If you are still wishing to be baptized,
ubatizwe, bado pastor yupo, uongozi wa kanisa upo, wana uwezo wa kuwafikia
still the pastor is available. The church leadership is available. They will be able to reach you. You may reach them, and they will help you and they pray for you.
na wakaandaa batizo kwa ajili yako. Maisha ya duniani hayana maana
The world life is meaningless, but follow Jesus.
kama hauna Yesu. Unaweza kuwa na vyote na ukampoteza uzima wa milele.
You may have everything, but you lose the eternal life.
Haimaanishi tunapompokea tunaviacha vyote vya ulimwengu.
It doesn't mean that when we accept him, we lose everything from the world.
Anataka tufanikiwe tukiwa hapa ili kila alichotupa kitangaze ufalme wake.
He wants us to succeed while we're here, so whatever we gain, it may glorify him.
Natamani kila mmoja ambaye amesimama,
I wish that everyone who is standing up here,
iwe ni yule anayesema naomba kuimarisha uhusiano wangu na Yesu tena,
it may be someone who wants to strengthen his relationship between him and God,
au yule anayesema ninajisikia kubatizwa, ninaomba endelea kuzungumza na mimi Mungu.
or someone who feels like he wants to be baptized, but he's still thinking about it.
Pale ulipo ufumbe macho,
Wherever you are, you may close your eyes.
pale ulipo uinamishe kichwa.
Wherever you are, you may bow your head down.
Kwa dakika moja zungumza na Yesu.
In 1 minute, talk with Jesus.
Mshukuru kwa ajili ya zawadi ya ukombozi.
You may thank him for his redemption gift.
Mshukuru kwa ajili ya zawadi ya wokovu.
You may thank him for his salvation.
Mshukuru kwamba alikuja kwa ajili yako.
You may thank him for coming here for you.
Mshukuru kwamba hata kama ungepotea hakuna ambaye angejali, lakini yeye anajali.
You may thank him that even everyone get lost, but he cares for you.
Namwambie Yesu, sitaki kupotea.
And tell Jesus that I don't want to get lost.
Nataka niwe washindi watakao kulaki ile siku ya mwisho.
I want to be among all those victorious who will be found in the last days.
Kwa dakika moja kila mmoja aombe.
For 1 minute, everyone, you may talk to Jesus.
Yesu.
But I'm so thankful to Jesus.
Asante sana Pastor.
Thank you so much, Pastor.
Nitafanya program moja hapa
We will be a certain program here
kwa dakika chache.
for a few minutes.
Pastor ataondoka mchana huu.
Our pastor will leave this afternoon.
Kesho anatakiwa kwenda kwenye makambi
And tomorrow he is supposed to attend the camp meeting somewhere in Same.
kule Same. Safari ndefu sana.
It's a long way to go.
Kwa hiyo tunatamani tumshukuru kwa namna ya pekee na tumwage.
We wish to thank him in a special way and say bye-bye.
Nikaribishe familia ya Conias,
Let me invite the Mr. Fortius family in front here,
watafanya program hiyo.
and they will do this kind of program they have intended to do for him.
When we were planning this meeting,
Tulipokuwa tukipanga mkutano huu,
we had someone else in mind to share with us the Word of God.
ni kweli kwamba tulikuwa na mtu mwingine kwenye mawazo yetu kwamba atatupatia neno la uzima, Lakini kama Wakristo,
But as Christians, God orders the details of our lives.
Mungu anapanga details, hatua za maisha yetu.
And the first speaker did not come.
Yule wa kwanza aliyepangwa hakuja, na tunaamini kulikuwa na sababu,
And I believe there was a reason. Because we prayed that Jesus would be seen this week.
na tuliomba kwamba Yesu aweze kuonekana wiki hii,
And Pastor Samba, you have fulfilled that desire that we had.
na Mchungaji Samba umetimiza ndoto yetu ambayo tulikuwa nayo.
For those of you who have been here day after day,
Kwa wale ambao wamekuwepo siku hadi siku, tumemwona Yesu,
we have seen Jesus. And for that, the Lord will repay you.
na kwa hilo Mungu akulipe maradufu.
But you yourself have said that to give thanks or shukrani is biblical.
Lakini wewe mwenyewe ulisema kutoa shukrani ni jambo la kibiblia.
So we have a little gift here of thanksgiving.
Tuna zawadi ndogo ya kusema asante,
Not just for you, but also for your spouse.
si kwa wewe tu, lakini pia kwa
Because she shared you with us for a whole week.
mwenzi wako, kwa sababu kwa wiki nzima amekuruhusu uwe pamoja na sisi hapa.
May you travel safely.
Usafiri salama.
May God bless your ministry
Mungu azidi kubariki huduma yako.
and church. Do we invite him to come back again?
Kanisa tunasemaje? Tunamkaribisha aje tena?
Do we accept our invitation? Pastor, whenever you have opportunity again, please remember us and visit us again.
Mchungaji, popote utakapopata nafasi tena ujisikie huru kuja kutusalimia hapa.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Thank you so much, and may God bless you in abundance.
Nafikiri na mimi kuna bahasha nilipewa
And I think also I received an envelope here,
na nikaambiwa nimpatie Pastor Samba.
and I was told to hand it to Pastor Samba.
Sijui ndani kuna nini,
I don't know what is inside here,
lakini naomba nikabidhi hadharani
but I want to hand it to him publicly here.
na Bwana akubariki sana.
And may the Lord bless you in abundance.
Asante sana.
Thank you so much.
Basi tumefikia mwisho wa huduma zetu mchana wa leo.
We have come to the end of the afternoon program.
Sijajua utaratibu wa baada ya hapo utakuwaje.
I don't know what kind of program after here.
Sijajua ni nani anaweza kutupa maelekezo.
I don't know who is going to later give us.
Je, umesikia wito wa Mwokozi anenapo ndani yako? Anakuita urejee, uje zizini mwake, ukae na Mwokozi karamuni mwake, ukae na Mwokozi karamuni mwake. Je, umesikia wito wa Mwokozi anenapo ndani yako? Anakuita urejee, uje zizini mwake, ukae na Mwokozi karamuni mwake, ukae na Mwokozi karamuni mwake. Roho Bwana anakuita sasa, sipoteze nafasi, njoo Yesu akuita. Roho Bwana anakuita sasa, sipoteze nafasi, njoo Yesu akuita. Sikia Yesu anapokuita leo, usifanye moyo mgumu. Yesu yupo mlangoni, akesha kwa subira.
Yesu anapokuita leo, usifanye moyo mgumu. Yesu yupo mlangoni, akesha kwa subira. Fungua aingie maishani mwako. Fungua aingie maishani mwako. Roho wa Bwana anakuita sasa, usipoteze nafasi, njoo